Kwa tutafuata miongozo, na huku tukijua kwamba miongoni mwa sababu za msingi kabisa za kuyapotosha ya madhhab na kuonekana kwamba ni madhhab iliyochafuka kama ni usufi hivi, moja katika hiyo ni huu tasawuf tuliotaja, na taasub za tasawuf na khurafat na khuzabalat na watu wa turuq wakayaingiza mambo ambayo si al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala katika madhhab. Lakini katika sababu pia ambazo zimepelekea kuingia mambo yasiyofaa ni at-taasub za kimadhhab. Watu wakataasab na madhhab kiasi ambacho ikawa mtu anaambiwa kwamba afadhali uswali nyumbani kuliko kuswali nyuma ya Hanafi. Mambo haya yakaugawa umma, ikawa katika msikiti wa Makka, al-Haram al-Makki, kwa miaka mingi tu pana mihrabi nne na vibula vinne. Imamu wa Shafi'i anaswalisha watu wake, Maliki anaswalisha watu wake, na yule anaswalisha watu wake, mpaka alipokuja kuliondoa ili al-Imamu al-Malik Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi akaja lifuta hili, akaondosha pale kwenye haram mambo haya, lakini alikuwepo kwa sababu ya taasub. Sasa mambo ya taasub ndiyo yaliyoharibu, yakaharibu madhhab, zikatungwa hadithi kwa maslahi ya madhhab, yakatungwa maneno ya kukashifu madhhabi nyingine, watu wakahesabu kwamba ni sehemu katika madhhab, kumbe ni taasub za watu na ugomvi wao binafsi. Sisi hatuyachukui hayo mtaasub,